Watu wanne akiwemo mama mjamzito na wanawe watatu wamekufa maji baada ya mafuriko katika eneo la Mwatate huko Taita Taveta. Nyumba ya mama huyo ilisombwa na maji kufuatia mvua kubwa iliyokuwa inakunya usiku mzima katika eneo hilo. Shughuli za kutafuta maiti za watu watatu kati ya wanne hao bado inaendelea.
Ni hasara na maafa iliyosababishwa na mvua kubwa milimani. Maji ya mafuriko yalisomba nyumba ya Mama Sabina Mwamidi. Inasemekana kuwa mama huyo alifariki katika tukio hilo, jamaa za mwenda zake wakiwa na majonzi kufuatia mkasa huo uliowaua wapendwa wao wanne, wakiwemo watoto watatu. Na kuzidisha uchungu, mama huyo alikuwa mjamzito na mimba ya miezi 7.
Akaja hapa kwa daraja, kufika hapo akanipigia simu, "Daddy, hata nyumba hakuna, nyumba imeshasomba."
Kaimu County Commissioner wa Mwatate Margaret Moneki anasema mkasa huo ulitokea mwendo wa saa 2 usiku na tayari shughuli za kutafuta miili tatu ikiwemo ya mama huyo inaendelea. Mwili wa mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 6 ukipatikana ukielea kando ya bwawa hilo.
We are suspecting it could be flash floods. Yakatoka yakaja. Yeye anakaa karibu na korongo, that is a valley ambao huwa ni mto kawaida. So maji yalipokuja nyumba ambayo yeye badala yatoke nje, wenzake wakatoka, wale majirani naambiwa, lakini akarudi ndani akajifungia. Sasa ndio wakabebwa na maji pamoja na watoto.
Aidha, viongozi wa eneo hilo wametoa tahadhari kwa wanaoishi karibu na mto Voi na maeneo yaliyo karibu na mabwawa kuhamia maeneo ya milimani haswa katika msimu huu wa masika ili kuepuka na maafa ya mafuriko.
Kwa hivyo tunaomba la kwanza kwa wananchi kwa unyenyekevu sana, wale ambao mmejenga karibu na makorongo, tafadhali mjaribu kutoka hapo, hatuweze kuona tutasaidiana vipi kujenga nyumba mahali ambapo hatuwezi pata hatari kama hizi ambayo tumepata kwa siku hii ya leo.
Na katika kaunti ya Narok, kufuatia mvua inayoendelea kunyesha eneo hilo, mafuriko ya ghafla yameshuhudiwa katika mji wa Narok jioni ya leo. Martin Munene, Runinga ya Citizen.